Utazeka mimi mwenzako kaka yako nimetoka kwa fujo kweli kweli yani.
Medali mbili.
Nimelazimisha mpaka nikavunja, walimjua tu Dube alimfungia na mageti. Akarudi nyuma akaruka miguu miwili papa akafungua geti akatoka mbio. Kaja kuchukua medali na makombe, sasa hivi anatabasamu tu. Kwa hiyo akamwambia na wewe ukizembea zembea mwisho wa siku utaenda kwa meneja wa timu.
Ali, assist ya Chama ni kama kuna watu kidogo wamerudishwa mchezoni, mara alikuwa sema mzee mzee Chama.
Sisi kwanza sisi hatuna mchezaji mzee, sisi tuna wachezaji wanaume. Kuna tofauti ya wanaume na wavulana. Yanga tumesajili wanaume na tumeprove kwa vitendo. Sasa hivi timu yetu kwa mfano mechi ya leo Gamondi alikuwa ameamua hawa Azam wana wazunguzungu wengi. Na wazungu wakija Tanzania mara nyingi wanafuata nini? Utalii.
Wa Colombia wale.
Wanafuata utalii, sio mpira, wanafuata utalii. Kwa hiyo tukawapangia leo kiungo Pemba Boy, Mudathiri ya mtoto wa Kizimkazi. Kwa hiyo tukawapa utalii. Wangekuja wengine tungeweka Duke Abuya. Yaani Gamondi anaamua unapewa kiungo Duke, unapewa kiungo Pemba Boy. Sasa wao wamekuja leo watalii wengi, tulivyo watalii kama tuwekee Kizimkazi hao wafurahi. Sasa Chama na yeye ni sindano. Sindano zile huwa anaamua Gamondi, uchomwe sindano ya Azizi au uchomwe sindano ya Chama. Kwa hiyo hawa leo Azam kwa sababu waliutaka pigwa kote kote mikuki.
Zote zimetumika.
Zote mbili tutumia zote tap na huku tap.
Kuna kauli ambayo inatembea hivi sasa kwamba ukisajili mshambuliaji usitupe taarifa mpaka akutane na Baka.
Na sio tu mshambuliaji, pia hata kipa. Subiri kwanza acheze na Yanga.
Ndio utangaze kwamba
Kwa sababu kuna timu hivi nyinyi mliangalia mechi ya Mwitashumta hapa ya mchana, mliwahi?
Ulikuwa unatoa maelekezo.
Niliwahi mechi ya Mwitashumta, yes, nilikuja kuwapa Coast vitu.
Coast na Simba.
Sisi tunawamudu. Kwa hiyo nilikuja kuambia Coast, hakikisheni mpira ukiwa unaanza, yule beki mwenye rasta ndio mumpress, mtapata goli tu. Si ilikata karibia kuja. Yaani walifuata maelekezo ya papa papa, kweli wakataka kumwachia. Nikamwambia hii mechi na Coast ni vitu wamecheza mechi jua la utosi saa 9. Lakini kama mechi ingekuwa kumetulia hivi, alikuwa anakufa tena yule. Hivi leo hajafurahia? Hamna sherehe leo.
Leo anasema yule Mukwala bado, yani bado hawaja.
Mkwalo nani?
Unasema timu yao bado haijapata muunganiko.
Muunganiko. Waje tuwaunganishe.
Mzee wa ndo Mukwala seka refu lile.
Ndio yule ndio nani na jezi mangapi?
Mambo kwenye namba lakini ana rasta fulani.
Ana rasta. Mimi niliona kwenye mechi yetu.
Yule alokosa
11 anavaa
Kwenye mechi yetu mimi niliona mtu mmoja.
Alakosa penalty yule.
Mimi kwenye mechi yetu ya nusu finali na hawa mabwana, niliona mtu mmoja kama mkimbia riadha wa Jamaica.
Joshua Mutale.
Nikasema huyu mbona kama atakiwa awe kwenye Olympic amekuja huku? Ndio huyo mnamsemea? Alikuwa anakimbia kimbia tu kama digidigi, ndio huyo.
Mutale, Joshua Mutale.
Mkwala huyo.
Yeye ni Joshua Mutale.
huyo huyo.
Ndio huyo huyo. Sasa yeye mnawachanganya.
Huyo huyo alikuwa
Kwa hiyo Olympic wako wengi.
Seka refu yule.
anakimbia mbele anapata
Huyo mwenye rasta huyo akawa anakimbia kimbia.
Mkwala huyo Mkwala.
Mkwala huyo Mkwala.
Ndio yule striker refu. Subutu.
Aruki wa goli.
Katika vitu ambavyo mimi nitavirudia wiki yote hii ni ile bilioni 7. Yaani kesho asubuhi tena. Tumetumia usajili wa nguvu sana. Bilioni 7. Yaani B moja, yaani inaanzia kwenye 1000 mpaka inafika B7. Ndio usajili ule. Mungu acha tu wewe.
Kwa hiyo ile sio timu ya bilioni 7 ile.
Hata milioni 7 pale utoi. Mimi ndio nilikuwa natoa hata milioni 7 sitoi.
Kongo anakuona.
Sasa mimi nimwambia kwa mfano, nimwambia CEO mimi, nimwambia CEO. Sisi kama Yanga, mfano kama mimi msemaji, sitaki kuchekesha. Lakini kuna matimu yanachekesha yenyewe. Sasa mimi najizuiaje? Wewe kwa mfano timu kama hii wachezaji 17, wote wachezaji wale 3000, 4000, 4000, mtu anasema bilioni 17, sio bilioni 7, wewe ucheki. Haichekeshi.
Jikaze kidogo.
Mimi nimwambia CEO kama adhabu mimi utalipa nyingi kwa sababu watu wanachekesha wenyewe. Yaani mimi nakuja nimetulia. Haya wanasema hii timu bilioni 7. Kweli jamani, nyie mcheki. Si comedy hiyo.
Hali pengine kwenye mchezo wa leo wa mtani wenu walitumia nguvu nyingi.
Haya, hawa leo wamekuja goli moja na kata viuno. Sio comedy. Haichekeshi. Sasa mimi nitajizuiaje?
Unajikaza ili ukwepe adhabu yani.
Najikaza, lakini sasa ndo watu wanachekesha wenyewe. Yaani tunakuja sisi tuko serious, mtu anakata mauno, alafu kuna nini kinafuata? Niambie mama.
Kwenye mchezo ambao wamecheza mtani wenu leo ambao umeona performance haikuwa nzuri zaidi. Wengi walisema kwamba Yanga ndio wanatakiwa watumie nguvu nyingi sana kwenye mchezo wa leo, pengine labda wangepoteza mbele ya Azam. Umeona ni timu gani sasa ambayo labda ilikuwa ilitumia nguvu nyingi zaidi?
Kuna mchambuzi mmoja sio yuko wapi, sijamuona hapa. Alipost leo akasema kwamba Yanga mchezo kama hautaki hivi, wametumia nguvu nyingi, Azam inaweza ikawa kirahisi.
Yanga.
Yuko wapi yule?
Haumuoni.
Sijamuona.
Ashaondoka.
Hapana, ngoja wewe. Ngoja ni mzumu. Mchambuzi hayupo hapa. Hayupo. Na mchambuzi mmoja amesema kwamba eti Yanga wametu huyu kicheko chake Ndio huyu.
Sasa mzali mchambuzi sasa.
Alienda akaposti kwamba eti hii mechi ya Azam ana nafasi kubwa kushinda kwa sababu Yanga kama hawautaki hivi, Yanga kama wanasherehekea hivi kumfunga tu Simba, kama amechukulia poa Azam anaweza kaibuka.
Kama mchukulia poa hivi.
Umewaona Azam? Umewaona mchambuzi? Ndugu yangu, sisi tulikuja nilivyowaambia, kilichobadilika mechi ya leo ni yule mtu futi 3 na ile miuno ndio ilibadilisha hii mechi ya leo.
Zuberi.
Tulikuwa mechi tucheze kiungwana goli 1-0, tuchukue ngao tuondoke.
Kwa ilikuwa dozi ni ndogo.
Dozi ilikuwa ndogo, tuliandaa. Huyu sisi hatuwezi kumdhalilisha huyu, tunaenda naye kimataifa huko Champions League. Yaani Mamelodi sasa aanze kujua Tanzania kuna timu inakuja huko mpigwa 4. Na kuwa jambo halina lakini sasa tulivyoona kwamba wanautaka.
Mkapa.
Ali, nyie mlifika finali.
Sababu tuko hapa, umemaliza vizuri wewe.
Nyie mlifika finali ya shirikisho, tumalize ile. Watani.